Mnasemaje?
Tumethubutu na tumeweza. Tumethubutu na tumeweza. Tumezidi kujenga taifa. Mwenge Mweupe Olturoto leo niaba ya Chama cha Mapinduzi akiongozwa na mbunge wa kamati ya siasa taifa, aha, akiongozwa na diwani bingwa kabisa Baraka, akiongozwa pia na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji Tole, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa
Vijana ni wale wale, vijana mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Kata hii ni kata yenye heshima kubwa ndani ya wilaya yetu ya Arumeru. Tunaomba tunapoelekea kwenye uchaguzi tuache tofauti zetu, tuache shida zetu zingine, tukahakikishe tunamchagulia Mungu viongozi ambao wataongoza maisha ya watu.
Nasemaje?
Tukianza kuweka vimaneno maneno ambayo maneno hayo hayatatupatia viongozi sahihi, na unafahamu kabisa kwamba fulani sio kiongozi anayetufaa, lakini kwa sababu sio rafiki yako unataka ukamnyime kura au unataka ukamshawishi mtu mwingine asitupe kura, huo utakuwa ni uzandiki na uchawi na ushirikina. Mtu mmoja mimi nilimuuliza, una shida na mwenyekiti, ana changamoto gani? Akaniambia mwenyekiti ni mchapakazi sana, hana shida. Shida ya mwenyekiti tu atakagi kututengenezea mianya sisi kula kula kidogo. Nikamwambia wewe una matatizo. Wana Olturoto, mkachague viongozi ambao watawaongoza katika miaka hii iliyobaki. Serikali za mitaa ndiyo msingi. Msiende kufanya mzaha hata kidogo, mkaenda kuchagua viongozi ambao hawatakufaa. Viongozi hawa wamepita katika michujo ya Chama cha Mapinduzi, wameangaliwa, wametathminiwa, wakaonekana wanafaa kutuongoza. Mkawape kura za ndio watuongoze. Tusiende kuadhibu watoto wetu kwa sababu ya visasi binafsi. Twende tukachague viongozi ambao watatuongoza. Nimetangulia kusema kata hii ya Olturoto ni kata ambayo tunaiheshimu sana katika wilaya hii ya Arumeru. Viongozi wengi wa heshima wanatokea katika wilaya hii, wanatokea katika kata hii ya Olturoto. Tukafanyike kuwa mfano bora kwa kupatia, na hapa hasa nimeanza kwa kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwapatia kura za kutosha ili wakatuongoze. Msiende mkaiangushe kata hii, kwa sababu imekuwa ni kata ya mfano, imekuwa ni kata bora. Mkatuchagulie viongozi bora. Kiongozi anatoka kwa Mungu. Mkachague viongozi ambao mnajua kufanya kazi ya kutumikia wananchi hao. La pili, Chama cha Mapinduzi kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan alipopokea nchi hii tu alikuja na masuala makubwa manne, lakini nitajumuisha yote katika jina moja, nitaita maridhiano. Maridhiano tuliyotaka kuingia ni kujenga nchi moja kama taifa moja, kujenga watu wote bila kujali itikadi za vyama. Inapokuja kwenye wakati wa uchaguzi tunazungumza vyama, inapokuja wakati wa kazi na maendeleo hatuzungumze vyama. Hii ni sababu pekee ambayo tumeweza kuionyesha hata vyama vya upinzani kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama dume, ni chama kilichokomaa kidemokrasia, ni chama kinachoangalia nchi kwa. Na hata viongozi ambao leo wanaenda kutuongoza, leo tunazungumza tu Chama cha Mapinduzi, lakini watakapochaguliwa watatuongoza wote kwa pamoja. Kwa sababu hiyo mnakumbuka baadhi ya viongozi wengi walikuwa wamekimbia nchi za nje huko, kimbia huku na huku, lakini mama alifanya kila analoweza, wamerudi nchini kufanya siasa.
Oye! Olturoto safi. Tunaomba wote kura kulingana na Mathayo 7 mstari wa 7. Lakini nitawapa sababu tatu za kutaka CCM, viongozi wa CCM, mwenyekiti na wenyeviti wa vitongoji wachaguliwe. Ya kwanza kabisa, tunaona hii barabara iliyoko Sanawari hapa ambayo ilianza halafu haikuendelea. Sasa msipomchagua kiongozi wa CCM, hii barabara itaendelea kweli? Itaendelea hiyo barabara? Tuna miradi ya REA ambayo haijakamilika. Msipowachagua viongozi wa CCM, itakamilika hiyo miradi? Kuna miradi ya maji ambayo haijakamilika. Msipowachagua viongozi wa CCM, itakamilika? Acha niwape siri. Semeni siri. Niwape siri, msipochagua viongozi wa CCM, mama yetu kiongozi wetu mkuu atachukia sana, hatafurahi. Na asipofurahi maendeleo yetu yatarudi nyuma sana. Nyinyi mnaelewa kule nyuma tulijaribu sana kufanya siasa badala ya kuangalia maendeleo. Matokeo yake yalikuwa nini? Shida tupu. Hatupati miradi ya maendeleo kwa sababu ya siasa. Sasa mimi naomba, nimewapa hiyo siri. Nyinyi ni watu wenye hamu ya maendeleo. Si mna hamu ya maendeleo jamani? Basi chagueni serikali ya CCM chini ya Mama Samia na viongozi hawa wa kijiji na wa vitongoji, serikali yenye hamu ya kuwaletea maendeleo. Nyinyi mna hamu ya maendeleo, chagueni serikali yenye hamu ya kuwaletea maendeleo, kwa sababu nawapa hiyo siri. Kwa kweli, msipofanya hivyo, serikali kubwa ambayo ni ya Mama Samia haitafurahi kabisa. Na sisi tunataka maendeleo. Nimewapa siri, na hiyo siri bebeni moyoni, na mkienda kila mahali muwe mnaomba. Tumekubaliana kura lazima kuomba. Tunaelewana jamani? Tuombe kura wote, wote mlioko hapa kwanza CCM tunawaomba kura. Na mkitoka hapa nyinyi wote mkienda kila mahali mnapoenda ombeni kura.
Naitwa Baraka Simo Mesiaki, ni diwani wa kata ya Olturoto kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Aha. CCM safi, viongozi safi, mwenyekiti safi, watatuweza?
Siku ya leo tumeweza kuzindua kwa kishindo kikubwa sana kampeni zetu za serikali za mitaa katika kijiji cha Ikirevi, kitongoji cha Leshabari.
Hakuna kitu. Karibuni sana tuweze kuweka mambo yetu vizuri, na baada ya hapo tutaagana.
Hakika tumeona moto, wagombea wetu wako vizuri, tumeona pia TANAPA ya watu wako vizuri, na sera kwa kweli zimeuzwa, sera zimeuzwa, sera zimeuzwa za maendeleo, barabara, afya, maji, umeme, kila kitu kimeuzwa, na wagombea kwa kweli wamejieleza vizuri sana, na sisi wasikilizaji wanunua sera tumesikia, kwa kweli tuko imara sana, na wahakikishia kwamba kuelekea uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 siku ya Jumatano, tuko tayari, tuko imara, afya kipa afya beki, kwenda kushinda.
Nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Mwenyekiti Sawasa, ondoa shaka, ingiza imani. Asante. Kaa daima wakati.